Kijiji cha Igate maarufu kwa ulimaji wa nanasi kwa muda mrefu, wanachotegemea kwao ni kulima na kuuza tu. Wakulima wa hapa wamejiunga katika vikundi na wana ekari 498 wanazoendeleza na wanatarajia kulima ekari 345.
Tunauza masoko ya huria, yaani kama mteja anakuja katika shamba hilo anachukua mananasi kama matano au 100 anaenda kuuza. Na mara nyingine yakizidi zaidi tunapeleka kwenye masoko kama mkoa wa Mwanza na mkoa wa Geita, na mara nyingine kama tukikuta soko limefurika mara nyingi yanaoza.
Wakulima wanapata nafasi ya mafunzo kutoka shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO juu ya kuongeza thamani ya mazao yao kwa njia ya usindikaji. Hii itasaidia kuondoa changamoto ya mazao yao kuharibika.
Kwa jinsi watu walivyojifunza kwa hatua ya kwanza, wataweza kupata faida endapo watakuwa tayari kuanzisha hii shughuli kwa umakini na kuanza kuzungukia masoko kama jinsi tulivyowafundisha. Wamejifunza kutengeneza, pia watajifunza katika itakayofuata uchujaji wa hiyo waini na ufungashaji, labeling pamoja na marketing. Kwa hiyo watakuwa ni watu ambao sasa wataweza kuingia kwenye masoko.
Kutokana na tatizo la ajira, wananchi wengi wangependa kupata mafunzo ili waweze kujiajiri na kuomba shirika la SIDO kuwafikia wakazi wa vijijini ambapo kuna fursa mbalimbali.
Kwa mafunzo tuliyoyapata hapa kutoka shirika la SIDO, tatusaidia kwanza, tutasindika. Hii itatusaidia kuongeza thamani ya zao la nanasi kwa sababu halitaoza tena. Hivyo basi tutaongeza kipato.
Kutokana na changamoto zinazowakabili wakulima, wametakiwa kutambua njia pekee ni kuwa wajasiriamali, hasa kwa kuwa wabunifu katika mazao yao wanayoyalima.
Tukiwafundisha jinsi ya kusindika, wataweza kukaa nalo sio chini ya miezi 6 na wataweza kuuza kwa bei nzuri na watakuwa wamefaidika na kilimo chao cha nanasi. Kwa sasa hivi pia kuna changamoto ya masoko. Kwa hiyo SIDO sisi ni wataalamu wa masoko na habari, tuko hapa kwa ajili ya kuwafundisha na kuwaelekeza jinsi ya kupata masoko pamoja na usimamizi wa biashara.
Washiriki wa mafunzo haya ya usindikaji yaliyodumu kwa siku 5 wamepatiwa vyeti na kutakiwa kuanza kutekeleza walichofundishwa.